Wa in akala au shariba, na akiwa amekula au amekunywa, au istaata, au amenusa dawa. Ikiwa amekula au amekunywa au amenusa dawa, dawa zile za kunusa za kuingia mpaka ndani, au ihtakana, au amechundia dawa. Ihtiqani zile dawa za kuingiza katika njia ya haja kubwa, mathalan ukaingiza dawa, au kupitia ihlili katika tundu ya dhakar ukaingiza dawa, sawa. Au sabba fi udhnihi, au alimimina katika sikio lake, au alimimina maji katika sikio lake, fawasala dimaghahu, ikafika kwenye ubongo wake. Au adkhala isba'an, au aliingiza kidole, au ghairahu, au sio kwa kidole, fi duburihi, katika duburi yake, au kubuliha, au katika tupu yake ya mbele mwanamke. Waraa ma yabdu inda alqa'da, nyuma ya kile kinachodhihiri wakati wa kuchuchumaa. Au wasala ila jawfihi shay'un, au kiliingia kilifika mpaka ndani yake kitu, min ta'natin, kutokana na kukitwa, au dawain, au dawa, au taqayya, au alitapika, au jamaa, au alifanya jimai, au bashara, au alipiga pambaja, yani alikumbatia, fima duna alfarji, sehemu ilikuwa chini ya tupu, faanzala, akatokwa na manii. Au istamna, au alifanya istimna, alijitoa manii, faanzala, yakatoka manii. Au balagha, au alibeleghesha, min madmadatin au istinshaq, katika kusukutua au kutia maji puani, fanazala jawfahu, akashuka ndani yake. Au akhraja riqahu min fami, au aliyatoa mate yake kutoka kwenye kinywa chake. Kama idha jarra alkhayta fi famihi, kama vile alivyokuwa ameuvuta uzi, ameuvuta uzi kutoka kwenye kichwa chake, inda fatlihi, wakati wa kuusokota kwake. Au kama idha jarra alkhayta, kama vile aliuvuta uzi, fi famihi, katika kinywa chake, inda fatlihi, wakati wa kuusokota kwake, fanfasala alayhi riqun, yakapambanuka kutoka kwake, kutoka juu yake mate. Fanfasala alayhi riqun, yakapambanuka juu yake mate. Thumma raddahu, kisha akayarudisha yale mate. Wabalaa riqahu, na akayameza mate yake. Au balagha riqahu mutaghayyiran, au aliyameza mate yake hali ya kuwa yenye kubadilika. Kama idha fatala khaytan, kama vile ambavyo lau ali, kama vile ambavyo ali, kama yule aliusokota uzi, fataghayyara bisibghihi, sawa, fataghayyara bisibghihi, ikabadilika mate kwa sababu ya kuutafuna kwake. Au kana najisan, au ilikuwa ni najisi. Kama idha damiya famuhu, kama vile itakapokuwa umetoa damu mdomo wake, kinywa chake. Fabasaka, akatema mate, hatta safa riquhu walam yaghsilu, mpaka kikawa safi kinywa chake na hakukiosha. Au bitala nukhamatan, au alimeza kohozi, min aqsa alfami, linalotoka mwisho wa mdomo. Wa qadara ala qat'iha, na aliweza kulikata, wa majiha, na kulitema. Fatarakaha, akaliacha, hata nazalat, mpaka likashuka likaingia ndani. Au tala alfajr wa huwa yujami'u, au ilichomoza alfajiri na hali yako yeye anafanya jimai. Fastadama, akaendelea, walau lahdhatan, japokuwa kipande kitambo kidogo. Wa huwa fi jami'i dhalika dhakirun, na hali ya kuwa yeye katika yote haya ni mwenye kukumbuka. Dhakirun lisawm, ni mwenye kuikumbuka saum. Alimun bitahrimi, ni mwenye kujua uharamu. Batala saumuhu wa alayhi alqada, imebatilika saumu yake na ni wajibu juu yake kulipa. Wa imsaku baqiyati nahari, na kujizuia baki ya mchana. Tumetaja mambo mangapi hapa? Taja mambo mengi, sawa. Mtu amekula au amekunywa au alivuta dawa ya puani, labda kama dawa ya kambaku na nini, akaivuta ikaingia mpaka ndani, akaisikia huko ndani, au alichundia dawa akaingiza katika tupu, na hali ya kuwa anajua kwamba yeye ni mwenye kufunga na anajua uharamu, atakuwa amefungua na itabidi alipe. Au alimimina maji kwenye sikio akayaingiza mpaka ikafika kwenye ubongo, au alijiingiza kidole katika duburi yake, au mwanamke katika tupu yake kwenye sehemu ambayo inaonekana wakati wa kuchuchumaa, au mtu kumeingia kitu katika dawa mpaka ndani, au alitapika, alitapisha kwa makusudi, au alifanya jimai, au alikumbatia kwa matamanio mpaka akatokwa na manii, au alifanya istimna, alijitoa manii ikatoka, au alifanya mubalagha katika kusukutua Na kupandisha maji puani, maji yakateleza yakaingia mpaka ndani. Au alitoa mate katika uzi, ule uzi alikuwa na usokota akaujaza mate, ukajaa mate, alafu ile mate akayafyonza akayala. Mate yakiwa yako ndani ya maadini yake, ndani ya kinywa chake, ukiyameza si shida. Lakini ukiyatia kwenye bakuli mathalan, ukayajaza ukayajaza ukayanywa, saumu imebatilika bila shaka. Sasa wewe umeyatia kwenye uzi, alafu ukauvuta ule uzi wako ukayala yale mate. Au kohozi ambayo ulikuwa wewe waweza kulitema, ushalikata uko ndani na ulitema, ukaona litaongeza nguvu hivi, ukalimeza umefungua, sawa. Na hivyo hivyo mingine aliyoyataja, damu ilitoka lakini ukaona uile mwenyewe, Allahu almustaan. Au mtu alikuwa afanya jimai kabla alfajiri, ikaingia alfajiri bado anaendelea mpaka alfajiri imeingia bado akawa anaendelea, japokuwa kwa lahza, basi itakuwa saumu yako imebatilika. Ndio haya yote naeleza. Wadhabitu almufattir, na kaida au kanuni ya chenye kufungua, wusulu ainin. Wadhabitu almufattir, na kanuni ya chenye kufunguza au kaida ya chenye kufunguza, wusulu ainin, ni kufika kitu dhati, wa in qallat, japo kikiwa kidogo, min manfadhin maftuhin, kupitia min manfadhin maftuhin, kupitia tundu iliyo wazi, tundu iliyo wazi, sio kwa masam, ila jawfin, kwenda ndani. Waljimau, na kufanya jimaa, walinzalu an mubasharatin au istimna'in, na kushusha manii au kutokwa na manii kwa sababu ya kukumbatia au kufanya istimna, aliman bitahrimi, hali yakuni mwenye kujua uharamu, dhakiran lisawm, hali yakuni mwenye kuikumbuka saum,